Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ujifunze kutembea na nguvu ya shukrani.
It is a must. You must learn to work with the power of thanksgiving.
Na ukijua shukrani maana yake nini
And if you know what the meaning of thanksgiving
na shukrani inafanya nini,
and what thanksgiving does, I want to tell you,
nataka nikwambie hata saa 8 za usiku utaacha kitanda chako, utaingia sebule yako kuanza kumshukuru Bwana.
even at the mid of the night, you leave your Say thank you.
Sema shukrani. Kule nyuma inua mkono juu, sema nataka kuwa mtu wa shukrani.
At the back, lift up your hand and say, I want to be a person of thanksgiving.
Ongeza sauti.
Increase your voice.
Na leo hii unisikilize vizuri, na utatoka hapa umebeba roho ya shukrani, na usiku wa manane utaamka kushukuru.
And today, listen to me carefully. And you come out of here carrying the spirit of thanksgiving. And at the mid of the night, you wake up and give thanks.
Asubuhi ya mapema utashukuru.
And in the early morning, before you sleep, you give thanks.
Kabla hujalala utashukuru. Ukikosa kuwa mtu wa shukrani,
If you lack to be a thanksgiving person, you have lacked to be a person of victory.
umekosa kuwa mtu wa ushindi. Na ukikosa kubeba shukrani, umekosa kubeba imani.
And if you lack to carry thanksgiving, you have lacked to carry faith.
Unapokuwa na imani, unakuwa na shukrani.
When you have faith, you are becoming a thanksgiving person.
Na shukrani ni sauti yenye imani.
And thanksgiving is the voice of faith.